Nimepanga maua mengi, lazima kazi zitakuwa ni nyingi, mapenzi yatakuwa ni matele. Kama nilivyoulizwa safari iliyopita, leo nikitoka hapa sasa hivi naelekea sehemu furniture store, maana nahisi kama nina chaga moja, nahitaji mbili au tatu. Kwa hiyo leo pia mimi mwenyewe nitanengeneka juu kwa juu kama nyinyi wenyewe mtakavyofanya.
Kupitia Mambo umepanga kudeliver zawadi ya namna gani pale kwa Hamisa?
Kwa Hamisa hii swali zuri, alafu jabu sasa kwa Hamisa hapo unavyoniambia mwanangu, labda sijui ni wachukue wale watoto wake nikawafiche. Yaani basi tu pale kwenye sheria vurugike, iko wapi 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 wapi, afu na mwana DC anapita nao.
Yanafanyikia jeshini.
Ni jeshini? Okay, basi nadhani harusi tena sawa. Hamna haja ya mambo yote hayo. Kichura chura cha nini? Kwa nini nife? Ah, hapana. Naupenda uhai. Hii harusi itakuwa nzuri sana. Tena mimi nitakuwa hata MC. Hii harusi itafanikiwa. We, jeshini. Thank you for the information. Mimi nafuraha kuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Najua tumepata changamoto nyingi sana kwenye delivery mara nyingi. Yaani wote yani. Kila mtu yani delivery ya kila kitu. Yaani hata delivery tu ya mtu ambaye umemwambia akuletee yule mtu wako naye anacheleweshwa pia. Kwa mmekaa. Kwa hiyo delivery ni mbovu, yani sekta zote yani. Uongo Mr. Everything.
Ah, ni kweli.
Wewe hujaagiza kitu ukaletewa kesho cha leo. Umeagiza chakula mchana unaletewa kesho jioni.
Vipo, vipo. Itabidi niwastiri tu.
Unakula nini sasa? Jana si nimekufa njaa.
Na
Yani there's bad delivery everywhere. Yani kuna wengine wanajitahidi, lakini naomba hii iwe tofauti kidogo. Kuna threshold time nilikuwa napewa crash course ya kwamba inatumia dakika ngapi kuweza kama ni chakula au ni bidhaa au ni nini kuweza kumfikia yule mteja ambaye ameagizia kupitia Mambo. Wakaniambia ni dakika 15 maximum, lakini 13 ndio huwaga wanazidungua. Uongo wazee? Au nimedanganya? Asanteni, kazi yenu ni nzuri sana, endeleeni. Dakika 13 tunazitaka. Yaani hapo unajua inakupa furaha katika level ya tofauti. Hichi ni kiwango ambacho kwanza kimenishtua mimi mpaka ni kidogo siamini, kwa sababu kwa standard ambazo mimi nimeziona wakati niko let's say majigambo kidogo, wakati niko Marekani. Pale unaagiza chakula kinakuja tena unalipishwa kwa kukitaka haraka. Unaelewa? Umeshaagiza chakula labda ni shilingi 10,000, si ndio? Unaambiwa pale delivery itakuja ndani ya masaa 2. Lakini ukikitaka kwa dakika 30, hiki chakula kinaenda 30,000 sasa. That is bad. Sasa sisi tunapewa delivery za haraka kwa bei ile ile ambayo imeshapangiwa. Umeshanipata? Hiyo ni bonus. Sijawahi kuiona hii, na naomba jinsi inavyoendelea iendelee hivi hivi. Nasubiri siku ambayo tunaambiwa sasa hivi ni dakika 5, watu tayari wameshanunuliwa ndege, mna deliver na ndege. Mimi sijui mtafikaje huko tufike. Lakini sasa siku ya leo pia nina ofa. Namalizia maneno yangu hapa. Kwenye ofa hii sasa ambayo ndio imenileta, ndio maana hili jambo ni la leo leo, lazima watu wote tuweze kulijua leo leo. Kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye platform ya Mambo. Ukinunua bidhaa yoyote yoyote yoyote, haijalishi kule, sijui kuna masimu, sijui kuna hadi ma TV, kuna magari.
na kila kitu.
Hey. Ukinunua bidhaa yoyote utaonyeshwa procedures pale, bidhaa yako unaipata na hela yako unarudishiwa. Sasa hiyo ni hii ni kununua hii?
Yaani hiyo ni sawa na bure.
Hii ni kupewa. Huu ni mgao.
Sawa na bure. Kwisha.
Ni kama mgawe. Sasa hiyo hapo, wazee naona mnaanza kushuka simu zenu, mnaanza unataka unanunua nini wewe? Mbona umeanza ghafla hivyo? Imeshafunguliwa kwani? Unashangaa mtu ameanza sasa hivi. So hiyo ndo ofa ambayo tunakuja kuitoa kwa wateja wote ambao wataingia kwenye platform. Utanunua bidhaa yoyote ile ambayo unaitaka wewe, kisha utarudishiwa hela zako. Tajiri ni wewe, sisi ni wagawaji. Huu ndio mgao, karibuni kwako. Asanteni.
Kwanza ninashukuru kwa part ya familia ya Mambo. Mambo sio mara ya kwanza niko nao, ni watu ambao nimeshikana nao mkono kwa muda mrefu, ni watu ambao nimeelewa jinsi business inavyoenda, nimeona faida yake.
Nimeona matunda ambayo yanatoka kwenye hii platform. Kwa hiyo yeye, yani ni mambo yangu.
Ni mambo yako yani.
Tofauti na hapo ni kusema tu I'm very grateful kuwa part of the family, na nina matumaini makubwa sana na hii platform. Ninajua kwamba itafika sehemu na najua itafika mbali tu kutokana na necessity.
Kwa dakika 13.
Dakika 13 kwisha. Kwa sababu ya necessity na uhitaji uliokuwepo nchini hapa.
Amen.
Sasa kuja zile, mimi sio mwongeaji sana, kwa wengi mnavyonifahamu, kwa inawezekana hata wengine sauti yangu kabisa.
Uongeagi kabisa.
Yaani mimi ndo inawezekana ndo mara ya kwanza mnasikia sauti yangu leo. Mkataka kwamba jamaa ndo anaongeaga hivi. Mimi ndo nikogo hivi, naongeaga haraka siku zote. Kitu ambacho ningependa kujazia juu ya kakaangu hapa Idris alichokisema ni kwamba kwenye ofa hiyo ya tarehe 14 kuna kanani ka Valentine
Kuna nyingine? Unatoa nyingine? We naye hamjasikiaga ile mtu akishatoa yani mwache apate airtime yake, unaweka ya kwako.
Sasa mimi umenipa mpira, mimi nimeupokea.
Anarudisha basi. Endelea.
Mimi nitafanya delivery kwenye hiyo tuzo. Kuna jana kama wengi wameona kwenye Instagram, kuna zawadi juu ya Valentine ambayo imetolewa. Ni shilingi 100,000, ni gift voucher ya shilingi 100,000 ya Mambo. Kwa hiyo delivery nitafanya mimi personally kuileta kwako, na hii ni kwangu mimi, hata sija discuss na wenzangu hapa, lakini huyo ambaye atapata hiyo pia nitafanya ofa kwa upande wangu mimi, nitatengeza naye content. Kwa hiyo atakuwa ataonekana naye kama atapenda, kama ataridhia, hata kwanza kwenye content naye aonwe na watu kadhaa, naye angalau apate ka airtime.
Ngoja, huyo gift voucher tumeshampata mshindi.
Mshindi atapatikana.
So we are available in Play Store and Google Play Store and App Store.
Yes.
Okay. So both the App Store, to use our service, you have to download Mambo app. Social media is just to boost our awareness and the things that we have, but to get our service, kupata huduma yetu, you have to use the Mambo app. And it's available in Android and iPhone.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.